Karibu sana kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Pendwa unayeniangalia siku ya leo, natamani tujifunze pamoja somo linalosema baraka za uzao katika ulimwengu wa kiroho. Baraka za uzao wa tumbo la mama yako. Baraka za uzao wa tumbo la mama yako katika ulimwengu wa roho. Kuna baraka ambazo ziko za aina nyingi, ambapo cha kwanza tunaweza kusema baraka ni nini? Baraka ni nguvu ambayo Mungu anaiachilia kwa mwanadamu ili kuweza kukusaidia wewe kufanikiwa kwa kila jambo unalolifanya ukiwepo hapa duniani. Ni nguvu ambayo Mungu anaiachilia kukuunganisha na vitu vya dunia hii. Kwa tunapoanza kujifunza somo hili, tutaanza kuona kwa habari ya baraka za uzao. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Maandiko yanasema baada ya Mungu kumuumba Adamu na Hawa, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akamuumba Adamu na Hawa. Mstari wa 28, Mungu akambarikia Adamu na Hawa. Maana yake nguvu iliyotumika, kumbuka hapa Adamu aliumbwa katika ulimwengu wa roho na akaletwa ulimwengu wa mwili, akaja akaumbiwa mwili sawa na Mwanzo 2 mstari wa 7. Kwa hiyo Adamu alikuwa anaunganishwa na vitu vya mwilini, dhahabu, fedha, mashamba, mifugo, mali. Adamu aliunganishwa na nguvu ya baraka katika ulimwengu wa kiroho. Nini nataka tujifunze siku ya leo? Baraka ni nguvu inayokuunganisha na vitu, pesa, mali, mashamba, mifugo, utajiri, vyakula. Ni nguvu ya kiroho ambayo inakuunganisha na mafanikio ya vitu vya hapa duniani. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa kapu lako la unga, utabarikiwa kazi ya mikono yako. Ni nguvu inayokuunganisha na mafanikio yako ulimwengu wa roho. Sasa leo naanza kufundisha nguvu hiyo ya mafanikio inaanza tumboni mwa mama yako. Baraka zinaanza tumboni mwa mama yako. Na ni vyema kujua ya kwamba tumebarikiwa tangu tumboni mwa mama. Na ninapofundisha somo hili lazima pia nifafanue kwa kuangalia kwamba kuna baraka unazipata tumboni mwa mama na kuna baraka ambazo unazipata kwa watumishi wa Mungu na kuna baraka ambazo unazipata ukiwa tendea watu mema katika maisha yao. Mungu anaweza kukubariki na kukufanikisha. Lakini leo kuna baraka ambazo unazipata ukiwa katika maisha ya rohoni, ukitembea katika maisha ya rohoni ya kumpendeza Mungu, sawasawa na Waefeso 1 mstari wa 3. Maandiko yanasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki katika baraka zote za rohoni. Hizi ni baraka za Yesu Kristo ambazo tunazipata tunapoabudu Mungu na tunapotenda mambo mema ya kimbingu. Lakini leo ninazungumza kwa habari ya baraka za uzao, zile ambazo unazaliwa nazo kutoka tumboni mwa mama yako. Kwa nini sasa wengi wanajiuliza, kumbe kuna baraka naanza kuzaliwa nazo kutoka tumboni mwa mama, au naweza kutoka tumboni mwa mama nikiwa nimekwisha kubarikiwa? Ndiyo. Na wengi wanajiuliza, nasema mbona hizo baraka mimi sijaziona? Maisha mama alikuwa ya shida, Nami nimetoka tumboni mwa mama nimekuwa ni mtu wa shida. Naomba unifuatilie somo lijalo, nitafundisha wanavyoharibu baraka za uzao toka tumboni mwa mama yako. Naendelea somo hilo lijalo katika kufundisha namna wanavyoteka baraka za uzao wa tumbo la mama yako. Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari ule wa 4. Kumbukumbu la Torati sura 28, tuangalie mstari wa 4. Biblia inasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa uzao wa nchi yako, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Maandiko yanasema utabarikiwa, number 1. Alafu anasema uzao wa tumbo lako. Moja kwa moja baraka hizi za uzao wa tumbo zimebebwa ndani ya mama. Moja kwa moja baraka hizi za uzao wa tumbo zimebebwa ndani ya mama. Baraka za uzao wa tumbo hazikubebwa kwenye viuno vya wababa, maana viuno vya wababa vimebeba watoto, lakini tumbo la mama limebeba uzao. Tumbo la mama limebeba uzao. Kwa maandiko anaposema utabarikiwa uzao wa tumbo lako, maana yake kwenye matumbo ya wamama ndiko ambako watoto wanaanza kubarikiwa. Inawezekana wewe mama unatamani watoto wako waishi maisha mazuri. Inawezekana wewe mama unatamani kuwatengenezea watoto wako maisha mbeleni. Inawezekana wewe mama unatamani kuwatengenezea watoto wako maisha mazuri, lakini maisha haya mazuri yanaanza tumboni mwako mama. Maisha ya mtoto yanaanza tumboni mwako. Baraka za mtoto zinaanza tumboni mwako. Swali unaniuliza, mtumishi, kwa nini kama baraka zinaanza tumboni mwa mama, kwa nini mimi watoto niliozaa mbona amekuwa maskini? Ndo nimeanza somo namba 1 la kufundisha kwa habari ya baraka za uzao. Wakuu wa giza wanatekaje baraka kwenye tumbo la mama? Wakuu wa anga wanatekaje baraka kwenye tumbo la mama? Wachawi wanatekaje baraka kwenye tumbo la mama? Ndio maana mama anapokuwa na mimba huwa anapata vita vizito sana. Wakati mwingine anaota anafukuzwa na nyoka, wakati mwingine anaota anazungukwa na watu asiwajua, wakati mwingine anaota anaambiwa mtoto mwachie. Kwa hiyo yeye bila kujua kwamba ndani ya tumbo lake ndiko mtoto wake anabarikiwa. Kwa nini sasa? Hebu tuangalie baraka za uzao wa tumbo la mama katika ulimwengu wa roho. Tunaanza kubarikiwa ndani ya tumbo la mama yako. Unaanza kutengenezewa maisha ndani ya tumbo la mama yako. Tuangalie kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Nafundisha baraka za uzao wa tumbo la mama. Ni vyema mama ukajua haya kwamba unaweza hao watoto uliozaa wanakutegemea sana kwenye maisha yako, au watoto uliozaa wanakutegemea sana kwenye kufanikiwa kimaisha. Mama unahusika. Na ndio maana mama, usipojua haya utaharibu kizazi chako, na mama ukajua haya utajua kwamba wakati wa mimba ni wakati wa kuishi maisha matakatifu, ili kile kiumbe ulichokipata kiweze kuzaliwa na baraka zake. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Nafundisha baraka za uzao. Kuna baraka ambazo kanisani huwezi kuzipata. Kuna baraka ambazo watumishi wa Mungu hawana. Kuna baraka ambazo Unazaliwa ndani ya tumbo la mama yako. Inawezekana kabisa unapita maisha magumu, maisha ya mateso, maisha ya tabu, lakini jua ya kwamba mama yako anahusika kwenye baraka zako. Na mama akitenda mabaya, wale watoto huwa wanaharibikiwa. Na ukitaka kuteka baraka za wazazi, namba 1, mheshimu mama yako. Namba 1, mheshimu mama yako. Ukitaka kuteka baraka za wazazi, na namba 1, kuwa karibu na mama, pelekee zawadi, nunulie kitenge, mridhishe mama, msikilize mama. Lakini ufanye haya yote katika utakatifu. Sio kwa sababu ni mama tu anakuambia kazini, kwa sababu ni mama uende kuzini. Sio ni mama tu anakuambia kaibe, kachepuke, katoe mimba, umkubalie kwenye mema. Naomba niweke sawa hapa. Mkubalie mama kwenye mema. Mungu akubariki sana. Kwa tunaanza kubarikiwa katika tumbo la mama yako. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana linasema, likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Anasema kabla sijakuumba. Pendwa unayenisikiliza, ulianza kuumbwa kwenye tumbo la mama yako. Pendwa unayenisikiliza, kama ulivyobeba, mama alivyobeba mimba, ukapata nywele, ukapata masikio ndani ya tumbo la mama, ukapata macho ndani ya tumbo la mama, ukapata mikono ndani ya tumbo la mama, ukaota kucha ndani ya tumbo la mama. Ulianza kuumbwa ndani ya tumbo la mama yako. Ndivyo ilivyo mtoto anapozaliwa huwa anazaliwa na baraka zake. Mtoto anapozaliwa huwa anazaliwa na mema yake. Mtoto anapozaliwa huwa anazaliwa na kibali chake. Pia ndivyo ilivyo mtoto anapozaliwa huwa anazaliwa na nyota zake. Mtoto anapozaliwa huwa anazaliwa na baraka zake. Kwa tunaanza kubarikiwa ndani ya tumbo la mama yako. Unaanza kufanikiwa ndani ya tumbo la mama yako. Kwa hiyo shetani anajua siri hii. Cha kwanza, kama anajua siri hii, anajua akimkamata mama au watoto hawatafanikiwa. Mama akiwafungwa, maana yake ule uzao alionao umefungwa. Mama akiwa mchawi, ule uzao lazima uwe mchawi. Mama akiwa maskini, ule uzao lazima uwe maskini. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho, shetani anadili na wamama, kufunga matumbo ya wamama. Ndio maana wamama wanapoingia kwenye maagano huwa wanaapa kupitia tumbo lao, kule kwa wachawi, kwenye nguvu za giza, kwamba mimi na uzao wangu tutautumikia shetani, tutatumikia miungu, tutaabudu miungu. Naomba unifuatilie. Ndio maana shetani ana vita na wamama, kwa sababu wamama wamebeba BarakazaUzao. Itafundisha somo lijalo. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Shetani ana vita na wamama kwa sababu wamama wamebeba uzao katika ulimwengu wa roho, BarakazaUzao katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Mwanzo sura 3, shetani ana Mwanzo sura 3 mstari wa 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao mwanamke. Mwenye uadui na shetani ni mwanamke. Mwenye uadui na shetani mkubwa, ana uadui na wanaume, lakini uadui mkubwa uko kwa mama. Kwa nini? Mama amebeba BarakazaUzao. Hebu nifuatilie kipindi kijacho ambacho nitafundisha namna wamama wengi wanavyopata vita na wanavyoweza kuharibu uzao wao. Kwa nini nafundisha masomo haya? Nyakati tulizonazo leo, watoto wengi wameharibika. Watoto wengi maisha yao yameharibika kwa sababu watu hawajui chanzo ni nini, na wengi wanasingizia kwamba ni teknolojia ya mitandao na nini, lakini shetani anapiga uzao Kupitia wazazi, baba na mama. Ni nguzo ya uzao katika familia. Ifuatilie somo lijalo, itaendelea kufundisha namna ambavyo unaweza kusaidia uzao wako, watoto wako. Mungu akubariki. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukabonyeza neno subscribe na ukaandika hapo chini neno amina. Mungu akubariki katika jina la Yesu aliye hai.